Tunataka kufanya kwenye ibada hii, tunataka kumjengea Mungu kanisa la watoto wetu. Na mimi nataka kuongea kitu hicho tu peke yake kwa muda mfupi sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba ufungue Biblia yako kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 10. Kitabu cha Kutoka sura ya 10. Nitasoma mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Maandiko yanasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni kina nani watakaokwenda? Ni kina nani watakaokwenda kumtumikia Mungu? Musa akamjibu, tutakwenda sisi na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Lakini akawaambia, ehe, Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Halafu akasema, angalieni kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Kwa hiyo akamalizia mstari wa 11, sivyo, endeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao wakafukuzwa usoni pa Farao. Bwana wetu Yesu asifiwe. Vizazi vyote katika historia ya mwanadamu, vita ya kutenganisha kizazi kilichotangulia na kizazi kinachofuata, kinachokuja nyuma, katika habari ya kumjua Mungu na kumtumikia Mungu na kumpenda, hiyo vita imekuwa kubwa vizazi vyote. Nyakati zote shetani akiona hawawezi wale wamekwisha kuwa watu wazima, anafanya mkakati wa kuhakikisha kwamba basi angalau akamate kile kizazi kinachokuja ambacho ni kizazi cha watoto na vijana, angalau abaki na hicho, awaambie kama Farao, nendeni ninyi watu wazima, ila watoto na hawa vijana waacheni, maana huko mbele ni hatari. Haleluya! Anawaambia huko mbele kuna hatari, ni kubaya, msipeleke watoto wenu, nendeni ninyi peke yenu mkamtumikie Mungu, watoto wenu mniachie, wabaki mikononi mwangu, wabaki utumwani kwangu. Ndio agenda hiyo ya Farao, ndio agenda ya shetani, ndio agenda ya dunia, kutenganisha, kutengeneza kitu ambacho tunaita kwa Kiingereza a generational gap, au ufa unaotenganisha kizazi kimoja na kingine. Haleluya! Kizazi kimoja kisiwe na uwezo wa kukirithisha mambo ya kimungu kizazi cha nyuma yao. Kizazi cha nyuma yao kiwe na ufahamu mwingine kuhusu Mungu, na kizazi cha mbele kimjue Mungu kwa namna yao nyingine.
Na kusiwe na namna inayowaunganisha kwa namna ya kizazi kimoja kukirithisha kingine. Kwa kunatokea kitu tunaita generational gap. Kunatokea ufa unaotenganisha kizazi kimoja na kingine kwa habari ya Mungu. Jambo hilo Farao hakulisema kwa bahati mbaya. Ile ni plani ya kuzimu. Ile ni plani ya kuzimu. Farao alikuwa mtumishi wa moja kwa moja wa kuzimu, na agenda aliyozungumza ilikuwa inawakilisha kuzimu kwa uhalisia. Alikuwa anawasilisha agenda ya kutoka kuzimu. Nendeni mlio watu wazima mkamtumikie Mungu, watoto msiende nao kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tangu wakati huo, au pengine hata kabla ya hapo na baada ya hapo, vizazi vimekuwa vinaachana na kupishana, mpaka Mungu alipoanzisha Torati, jambo hilo akalihimiza, akawapa Torati, na ndani ya Torati akaandika kazi zake nyingi ambazo amezifanya katika Israeli, ikiwemo na ile historia ya namna alivyowatoa utumwani. Akawaambia hii kitu muhakikishe mnabandika kila mahali nyumbani kwenu, watoto wao wanaosoma na kuangalia, baadaye wao wanauliza hii kitu nini, na ninyi mwe mnawaambia tulikuwa watumwa Misri, Mungu akatutoa kwa mkono wa nguvu, ndio maana tunafanya hiki. Fanyeni Pasaka kila mwaka. Watoto wakiwauliza kwa nini, mtawaambia ni kwa sababu Mungu alitutoa Misri, tulikuwa watumwa. Mkienda kutoa malimbuko, watoto wenu wawaulize kwa nini mnapeleka mazao ya kwanza kwa Mungu, muwaambie tulikuwa watumwa, tulikuwa hatuna nchi hata ya kulima mazao yetu wenyewe. Mungu alitutoa kwenye utumwa akatupa nchi, na mazao ya kwanza twampa Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu alichokuwa anakifanya, alikuwa anatengeneza daraja linalounganisha kizazi kimoja na kingine kwa habari ya ujuzi wa kumjua Mungu na kumtumikia Mungu na kutembea na Mungu. Lakini mara nyingi haikuwezekana pia. Pamoja na maelekezo hayo, Biblia inatuambia kizazi kimoja cha Yoshua kikapita, halafu kikainuka kizazi ambacho hakikumjua Yoshua, hakikujua zile kazi ambazo Mungu alizitenda pamoja na ile miujiza. Unajua kilichotokea? Kile kizazi kikaanza kujiungamanisha na miungu ya nchi zile, ya Wakanani na Waamori na nchi za kando kando. Wakaanza kujenga madhabahu na mahali pa juu kwa kuabudu miungu mingine, kwa sababu kimetokea kizazi kilichopoteza connection na kizazi cha kwanza cha kabla yao. Mnaelewa ninachohubiri? Kilitokea kizazi kimepoteza connection na kizazi kilichowatangulia, kikaanza kuabudu miungu tofauti na miungu walioabudu baba zao, kwa sababu hawakurithishana hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kizazi kikapigwa sana kwa sababu kumetokea ufa wa kizazi kati ya kizazi kimoja na kingine. Kumeumbika shimo kubwa linalokitenganisha kizazi kimoja na kizazi kingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaendelea hivyo. Nikikatisha, sikiliza, siku moja wazazi kadhaa ambao hatujaambiwa idadi yao wakaamua walete watoto wao kwa Yesu. Tuchukulie ni kanisani sasa, wapo kina mchungaji Sentozi, Na kina Shedi na kina Mzee Kagazi ndio viongozi mo kanisani, kina Jeni pale, kina Zaburi ndio viongozi kanisani. Tumekalia viti vya mbele, si ndio? Wanatoka wazazi kule wanasema, jamani, si mtataka watoto wetu Yesu awaguse. Tokeni hapo, rudisha watoto. Yesu hataki watoto hapa. Watoto wanaleta vurugu hapa. Toa, toa, toa watoto. Hili ni kanisa. Ukizungumza wanafunzi wakawakemea, wakawafukuza, unaongelea sura ya kanisa linavyofanya watoto si kipaumbele. Umeelewa vizuri? Kanisa linageuza na ni la kiroho, na wanadhani hiyo nayo ni kiroho. Wanafanya watoto si kipaumbele. Waliokuwa wanarudisha watoto nyuma walikuwa mitume, hawakuwa walei wa kawaida. Nakwenda pamoja. Watu wa mbele, mitume, viongozi, hawaoni umuhimu wa watoto kukutana na Yesu. Wanasema walio watu wazima sogea mbele, watoto rudi nyuma. Watoto tokeni, tokeni watoto. Walio watu wazima njoni mkutane na Yesu. Haleluya. Walio watu wazima njoni Yesu awaguse. Watoto pisheni. Yesu akaliangalia jambo lile, linasema kalikemea. Kaliangalia jambo lile wanafanya viongozi wa kanisa, akalikemea. Akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Yesu akachukua wale watoto akawakamata, wengine vidogo vidogo akabeba, natumia neno akawakumbatia, halafu akawabarikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahati mbaya Biblia haikuendelea kuandika kufuatilia historia za wale watoto baada ya kuguswa na Yesu. Lakini nataka kuendelea kuamini kwamba wale watoto walioguswa na Yesu mpaka utu uzima wao na uzee wao walikuwa sio wa kawaida. Wale watoto ambao Yesu aliwagusa wakiwa bado wadogo, nina hakika historia ingeandika walikokwenda kuishia. Inawezekana ndio walikuwa nguzo za kanisa, makanisa maeneo mbalimbali. Inawezekana ndio waliogeuka baadaye kuwa wamishonari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao Yesu aliwagusa wakiwa bado watoto wadogo. Hiyo ni vita ya kizazi. Kanisa linatenga watoto na Yesu. Linaambia watoto kaa mbali. Linawatenga na Yesu, linasema watoto kaeni mbali. Simshaona angalau kwenye kanisa letu tumeshajitahidi. Simshaona maeneo mengine mkienda kwenye hata matukio ya sherehe. Kuna wakati mimi naendaga kwenye sherehe mpaka unatamani ulie. Wanakukaribisha na kula chakula, na mwingine wanakaribisha watu wazima wote wanapanga foleni, wanaenda kusema watoto subirini, watoto subirini, watoto subirini. Unakula mpaka chakula kinataka kukataa kumezeka. Unakula kitoto kinakuangalia hakijala. Baadaye mwishoni mboga nzuri imeshaisha, yamebakia wali na yale maharage ya mwishoni mwishoni, kuku, nyama zimeshaisha. Sasa watoto njoni sasa. Unaangalia watoto chakula wanakula na mlichokula havifanani. Haleluya. Naangalia chakula watoto wanapewa na ninyi mliotangulia watu wazima mlichopewa havifanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Nashukuru kwenye kanisa letu utaratibu kidogo tunajitahidi. Lakini kuna maeneo mengine ukienda unatamani ulie. Unakula chakula mtoto anakukazia macho, unapandisha kijiko na kuangalia, unashusha na kuangalia, unashusha na kuangalia. Mpaka unatamani labda uache kwanza. Hajala. Wamemwambia mtakula mwishoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naelewa kitu dunia inafanya sasa hivi. Ukisikia Stori za ushoga, stori za nini, stori za usagaji, stori za vitu gani vitu gani, vyote watoto. Vinaanza watoto bado wako chekechea. Ndio pamoja. Mimi nilikuwa nafanya huduma za mashuleni, unaenda vitu vinatokea kwenye mabweni ya sekondari, ni ajabu. Haleluya. Wajumbe wa shetani Freemason wameshapeleka na agency wao kurecruit wanachama watoto. Mtoto anatoka shule, unafikiri umpeleka boarding anasoma, kumbe alishajifunza na elimu nyingine huijui. Anafanyaga mazingaombo usiyoyajua. Jina la Yesu libarikiwe. Mnanielewa vizuri? Tafuta wazee wavuta bangi ni wangapi na watoto wavuta bangi ni wangapi? Haleluya. Watoto wavuta bangi ndio wengi. Kwa kizazi kinatufia na tunaangalia kwa sababu ya neno la Farao, nendeni mlio watu wazima, watoto nibaki nao. Nendeni mkatumikie Mungu mlio watu wazima. Hapa kanisani kwetu tuna kikapu cha sadaka cha watoto, lakini wewe mwenyewe siku moja uwe makini uhesabu ni watoto wangapi wanakuja kwenye hiki kikapu. Haleluya. Maana shetani ametuambia toeni sadaka ninyi mlio watu wazima, watoto hawana haja ya kujua kutoa. Alafu baadaye utaanza kutamani wajue kutoa, wameshakuwa watu wazima na msingi huo hujaujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada za mafundisho ambazo tunaziita Sunday school. Nenda kwenye darasa la watoto wa Sunday school, uhesabu watoto waliopo, halafu ulinganishe na idadi ya watoto tulionao kwenye kanisa, ujue ni asilimia ngapi wanasoma Sunday school. Haleluya. Kuna namna tumeambiwa ninyi mmeshaokoka, hata watoto wenu wasipookoka hakuna shida. Unajua hata ukichelewa ukaja saa 4, unajua umeshaokoka, unamjua Mungu, kuna vitu unavijua. Mtoto wako kwa kuchelewa kwako unamnyima fursa kuja kuingiziwa vitu ambavyo hajawahi kuvijua. Wewe una uwezo wa kusimama pamoja na uchelewaji wako, maana kuna vitu tayari unavijua. Mtoto anahitaji aingiziwe na unamnyima nafasi ya kuingiziwa kwa sababu unamchelewesha. Statement ni ile ile, nendeni mlio watu wazima, watoto niachieni. Haleluya. Nendeni mkatumikie Bwana mlio watu wazima, watoto niachieni. Na hiki ninachosema sasa namalizia, cha kujenga nyumba ya kanisa. Hebu angalia, wakati nasimama kulisemea pale asubuhi nilisahau kuambia, ukipata fursa kutoka nje nenda ukague lile jengo kule nyuma, halafu kirudi angalia hili hapa, uangalie mfanano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama tamko la Farao, ninyi watu wazima endeleeni kunakshi jengo la kwenu, lile la watoto niachieni. Endeleeni kutengeneza mazingira mazuri ya ninyi kuabudia, lakini watoto hata wakiabudia mahali pa matakataka, hiyo niachieni. Haleluya. Nini kinajengeka kwa watoto? Si kile kilichojengeka kwetu tulipokuwa wadogo, enzi zile, miaka hii haipo. Miaka enzi sisi tunakuwa, wazazi walikuwa na utaratibu wao wa chakula. Chakula cha wazazi kinakuwa kile pale, cha watoto kinakuwa, ukiangalia hata vilivyomo havifanani. Hiki chaweza kuwa na ndizi, si kule kwetu ni watu wa ndizi sana, alafu hapa mkashangaa Hapa ndizi si msimu mzuri, hapa kuna viazi. Unajua sisi kwetu kule ndizi ni chakula bora kuliko viazi. Sasa ukisema wa Ukerewe na anashangaa, hivi mnasema tena viazi tena ndio vibaya? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale anasema utaangalia quality ya chakula baba na mama wanakula, hasa baba, haifanani na ile watoto wanakula. Watoto wanakuwa wanajua watoto ni daraja la nyuma, ni daraja la chini, ni wasio na haki. Haleluya. Ni wasiostahili vitu vizuri. Wanakutana nyumbani, wakienda huko mtaani kwenye sherehe za makanisani na harusi na nini, wanavikuta tena. Wakija na neno la kusalia tena, wanakuta hivyo hivyo tena. Watoto ni wakusalia mahali pabaya, halafu watu wazima wanasalia pazuri. Nitakitoa sadaka, nina sadaka yangu, nitafanya kitu fulani, nitaweka vigae hiki kipande cha kanisa. Na mwingine aleta nyingine. Hakuna aliyesema na sadaka yangu mimi pale kwenye lile kanisa la watoto. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo leo nikasema niwaambie watu wa Mungu maneno haya ya utangulizi, tutoe sadaka tukiwa tunajua hatutoi tu sadaka, tuna bridge generation. Tunajenga daraja linalounganisha kizazi chetu na sisi katika kumtumikia Mungu wetu na katika kumsogelea Mungu wetu. Tukiwafanyia mahali pazuri pa kusalia, watajiona wana thamani kanisani, watakuwa hilo limo kichwani mwao, wana thamani kanisani. Kwa hiyo wana thamani kwa Mungu. Yaani akishasema nina thamani kanisani, automatically amesema nina thamani kwa Mungu. Haleluya. Kanisa linanithamini, maana yake amesema pia Mungu ananithamini automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa naomba tunapotoa sadaka za leo za ujenzi wa ile nyumba, tutazitoa katika kuelewa tunachokifanya, na tutakitoa tukiwa tunamwambia Farao tutaenda kutumikia Mungu sisi pamoja na watoto wetu. Tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na watoto wetu, wana wetu, tutakwenda na binti zetu, hatutawaacha. Lakini na ng'ombe zetu na kondoo zetu nazo hatutaziacha. Ndio maana hii fedha inabidi ije, kwa sababu huwezi kuwa huku unakwenda kwa Mungu kumtumikia halafu nafanya fedha yako isimtumikie Mungu. Musa alisema tutamtumikia Mungu na hata ng'ombe zetu zitamtumikia Mungu. Maana hatutajua Mungu anataka kutumia ng'ombe au kondoo. Kwa hiyo vyote tunaenda navyo. Haleluya, haleluya. Tutajifunza matamko ya Musa. Tunamtumikia Mungu na watoto wetu, binti zetu na vijana wetu na wana wetu na ng'ombe zetu na kondoo zetu zitamtumikia Mungu. Fedha zetu zitamtumikia Mungu. Kazi zetu zimtumikie Mungu. Biashara zetu zimtumikie Mungu. Ajira zetu zimtumikie Mungu. Kila kilicho chetu kimtumikie Mungu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Naomba tusimame kanisa. Tusimame wote. Wangapi wanataka sisi na watoto wetu tumtumikie Mungu? Wangapi wako tayari kuwawezesha watoto wetu tumtumikie Mungu pamoja? Wote tuko tayari kuwawezesha watoto wetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwenyekiti wetu huyu, sijui kama ile bajeti unayo, tutaomba tujiweke wakfu kwa jukumu hili, halafu nimpe nafasi mwenyekiti kutusomea vile vipengele vya ile bajeti. Ina milioni 5 tu na vihela kidogo. Naamini kwa idadi yetu tulioko mahali hapa tunaweza kuitengeneza milioni 5 sasa hivi, halafu wiki ijayo ujenzi wa ile jengo. Si jengo la kudumu, tunalijenga kwa namna ambayo baadaye tutalibadilisha, lakini litakuwa zuri. Hata hilo hilo ambalo si la kudumu litakuwa zuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Taka liwe zuri na litakuwa zuri jengo la watoto, na hata baada ya hapo tutazidi kuliboresha. Inua mikono yako uweponi mwa Bwana. Wale wenye moyo wa kupenda, Biblia inasema kwamba Bwana akamwambia Musa, waambie wote walio na moyo wa kupenda waniletee matoleo yangu kwa habari ya ujenzi wa hema pamoja na madhabahu zake na vyombo vyake vyote na meza na kila kitu. Wale walio ambao mioyo yao yawapa kupenda, yawafanya kuwa wapenda, waambie waniletee matoleo kwa ajili ya hema ya kukutania na vyombo vyake vyote na sadaka zake zote, na kwa yale mafuta ya kutiwa na yale manukato ya uvumba pamoja na mavazi ya wale makuhani. Watu waniletee kwa moyo wa kupenda. Watu wakaleta kwa wingi kwa moyo wa kupenda. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nimekusikia ulivyonifumbua macho kuiona agenda ya shetani dhidi ya kizazi kinachokuja, dhidi ya kizazi kipya, jinsi ambavyo shetani anataka kubaki nacho ili tulio watu wazima tumtumikie Mungu huku hatukifundishi kizazi kinachokuja kumtumikia Mungu pia. Leo nimejua, ninaomba kwa neema yako unijalie katika jina la Yesu kukutolea sadaka, sadaka njema, sadaka ya moyo wa kupenda, ya kufanya watoto wetu wafurahie kuweko pamoja nasi katika kuabudu, wafurahie kuwako pamoja nasi katika kusikia neno la Mungu, wafurahie kuwako pamoja nasi katika kumtumikia Mungu. Ninaomba leo neema yako iwepo juu yangu katika huduma hii na karama hii ya kutoa sadaka katika jina la Yesu. Niko tayari Bwana, niko tayari Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Unaweza kusifiwe. Na mimi kitu nataka tufanye, nataka tuchukue vitu hapa niliposimama. Nina mtu tayari alipoona tu kwenye mtandao akaniambia tofali zote hizo ni zangu. Alikuwa anasafiri, akaniambia hiyo siku sitakuwepo, lakini tofali nimezibuku, tofali zote ni za kwangu. Kwa hayupo na tofali zote ambazo kwa mujibu wa bajeti ya hapa tofali zinagharimu 240,000, hiyo tunayo. Na mimi nataka tuende kwa mtindo huo. Na mimi pia nikaona mimi na nyumba yangu na sisi tusiwe mbali sana. Hii rangi hii ya dari hii hapa inayogharimu 210,000, hiyo nayo tukasema mimi na nyumba yangu, hiyo na sisi ni ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuna bomba 9, kila moja 90,000. Kama yupo aliyo tayari kutoa zote, maana yake 810,000, naomba nimwite hapa mbele. Au aliye tayari kutoa bomba kwa idadi yoyote, naomba aje mbele. Kila moja ni 90,000. 2, 3, ngapi ngapi ngapi.
Tuko kwenye hii ibada tayari, sijaondoka madhabahuni, niko kwenye ibada. Na ibada yangu ya leo ni hii hapa. Warusi usipate shida, mbona sasa nachangisha mwenyewe? Ndio niko nafanya maombezi. So unajua nikimaliza kuhubiri kama kuna wagonjwa naombea mwenyewe. Sasa leo niko nahubiri ujenzi na kusanya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bomba au nifanye hivi. Naomba kila mtu aje hapa akitaja alichochagua. Waliona walichochagua waje hapa mbele, na naomba idara ya ujenzi tafadhali sana muwepo kuchukua kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze kwa utaratibu huo kabla hatujapokea zile fedha za moja kwa moja. Tuanze kwanza watu walio na kitu walichochagua kati ya hivi vilivyoko mahali hapa, waje hapa watuambie wamechagua nini, umechagua nini, umechagua nini katika vitu vilivyoko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
70,000.
Huyu ametoa 70,000, kuna kitu cha 70,000 hapa. Misumari ya nchi nyambo unatiki hivyo vinavyotoka.
Eh,
Mpange tu mstari, nitakuwa napita kwa mmoja mmoja. Ukishataja unaondoka.
Lile bomba
Hii hapa ni 200,000, bado nitamaliza.
lile la kupitisha maji lile 150,000.
210,000. Mama ya Mungu 150,000. Kuna bomba la 150,000 liko hapa limetajwa tayari, imetikiwa. Ile hapa imetiki tayari.
Rangi ya flo.
Anayefuata, mkikaa kwa mstari mtanisaidia sana kuliko hivi. Mkikaa kwa mstari mtanisaidia. Haya, Lilian amechukua nini?
Silicone.
Lilian amechukua silicone yote. Ngwegwe. Ukishamaliza unaondoka. Ukishamaliza unaondoka.
Mimi naomba nitoe 45,000, sijui ni nini.
Ngwegwe amechukua hiyo kitu 45,000. Pastor Happy.
Hapa chini sijui 45 ni nini?
Pastor Happy amechukua rangi ya fro shilingi 100,000.
Rangi ya floor.
Ngwegwe amechukua hii hapa 45,000. Ni nini hii hapa?
Ni silicone. Silicone ameshachukua Lilian. Silicone amechukua Lilian.
Okay, silicone imeshachukuliwa. Ngwegwe badala yako utachukua nini? Ulichagua silicone imeshachukuliwa.
45.
Imeshachukuliwa na mwingine. Taratibu taratibu. Besina
Kuna hii 75 si ndio imeshachukuliwa
hiyo 75 hiyo.
Misumari ya bata ameshachukua.
Misumari ya bati Bestina
na
Amechukua za
amechukua Zaburi. Oh, tafuta nyingine.
rangi ya bati.
Rangi ya bati ni familia au ni wewe? Familia ya Emmanuel Tobi.
Tuandike majina mbele ya Hii kwani hii si 70 na hii 25 nini? Usioni?
Sasa umesema 45, tuongeze na 10,000. Haina shida. Ongeza hiyo plus 10,000. 35 ongeza na 10,000 mbele. Sawa. Haya, tunaenda
Kuna hii 70 na 25 ya huku chini nyingine.
tayari. Mama nani? Mama Gracious. Tayari. Wamesha kunoti hapo.
Kuna hiyo 70 na hiyo 25 inakuwa 80 ngapi? Inakuwa 95 hiyo. Hizo mbili hizo.
Hapa naomba Mchungaji Shedrack njoo. Chukua na karatasi.
Rangi ya bati
Rangi ya bati
Nimesikia ambao za 5,500.
Anzia hapa. Kuna watu wanne hapa waandike. Bomba zote.
Kama tulivyo baba.
Kila moja bomba moja moja. 90,000 90,000.
Inahitajika mafuta ya kuchanganyia
25,000.
Zaka nachukua rangi pia 25.
Okay. Kama haijachukuliwa.
Red oxide.
Ukikuta imechukuliwa utabadilisha kwa thamani hiyo hiyo.
Zote na maana
Kuna item ya hiyo ya 15. Hii hapa.
Hii ni 150,000.
Kuna 15 hiyo.
Atakuwa alichapa vizuri fundi wa rangi kwa 150,000.
Ah.
Sasa mchapaji na mtu alitakiwa.
Okay.
Kwa hiyo kesho 15,000.
Iandike pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona waliochagua vitu maalum wameisha au bado wapo? Ili twende kwenye viwango vya fedha nyingine.
Kamembe chukua fundi wa rangi 65.
Okay. Nadhani tutagongana kule, kuna mtu atakuwa hicho. Hii ilikosewa, ilikuwa 150,000. Ni uchapaji ulikosewa. Amen.
Tutaleta kama fedha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tofali wa tofali nani?
Malele, Jeni Malele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka hapa tunaenda vizuri. Kuna vitu kadha wa kadha vimeshatikiwa na kuna watu hawajachagua, wao wana pesa taslimu, wanataka sasa watoe kwa viwango vyao vya fedha walizoziandaa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba walio na kiwango cha fedha walichokiandaa au hawanacho taslimu au wanacho taslimu kinachoanzia 100,000 kwenda juu waje hapa mbele kusudi tuandike viwango vyenu. Waliopanga kutoa si kwa vitu lakini kwa viwango vya fedha kuanzia 100,000 kwenda juu, ni waombe waje mbele. Sante, sante. Waliokusudiwa kutoa si vitu lakini wanatoa fedha kama fedha moja kwa moja na wanalenga kutoa kuanzia 100,000 kwenda juu, naomba waje mbele.
Andika tu.
Babu hapo anauliza kwa mwisho itakuwa lini katika hili zoezi kwa kutoa pesa?
Fulani ilikuwa ni kujenga huu mwezi wa 4. Hebu pendekezeni kama kamati, mnaona muda mzuri. Tukifanya katika leo tarehe 6, tukifanya tarehe 20 tutakuwa tuko kwenye range nzuri. Nadhani tarehe 20.
Mzee mkuu 100,000 familia.
Amen. Kwa wale ambao wanatoa viwango vya fedha na wale ambao wamechagua vitu kwa kuahidi, kwenye ratiba yetu ya ujenzi, ujenzi ni wa mwezi huu, kwa mwisho itakuwa tarehe 20. Tarehe 20 hakikisha umekamilisha, ili kabla tuende mwisho wa mwezi ripoti natoka jengo hilo limekamilika. 100,000 kwenda juu ndio nalo waita sasa hivi. Asante. Asante sana. Gracious anakuja. Barikiwe sana. Gracious ametoa taslimu. Kuna watu wanajaribu kumpiga makofi, piga kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, 50 kwenda 100,000. Wanaokusudia kutoa au wamekuja nayo, maana walishajiandaa tayari. 50 kwenda 100,000, naomba mje mbele. Waisraeli, Daudi baada ya kupata wazo la kumjengea nyumba Mungu, ili kwamba sanduku la Bwana litoke kwenye hema likae katika nyumba nzuri, alizungumza na viongozi wanaomsaidia, kuanzia nabii aliyekuwepo na viongozi wengine. Siku ikafika, Daudi baada ya kujua kwamba Mungu amesema yeye hatajenga, mtoto wake atakayetawala baada yake ndiye atajenga, akaona aiwekee akiba nyumba ya Mungu. Akakusanya watu wote, akatoa akiba yote ile aliyokuwa amekusanya kwa ajili ya ujenzi ule, akaiwasilisha mbele za makuhani. Na baada ya hapo akawaambia kila mtu aliye na utayari wa kujenga nyumba ya Bwana ajitoe kwa ajili ya jambo hilo. Watu wakatoa talanta nyingi za dhahabu na za fedha nyingi sana, uzani mwingi sana. Baadaye watu wa Mungu wakamhimidi Bwana. Daudi akaongoza kumhimidi Bwana na kumtukuza Bwana na kumshukuru kwa sababu Mungu amewajalia kutoa kwa kupenda, kutoa kwa moyo wa kupenda, amewajalia. Akiwa anasema, akasema neno moja wapo, akasema mimi ni nani na watu wangu hawa ni akina nani mpaka tumeweza kutoa kiasi hiki kwa hiari zetu wenyewe. Na mimi napoona jambo hili napenda kumtukuza Bwana ambaye amenijalia mimi pamoja na ninyi nyote kumtolea Bwana kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya watoto wetu kwa namna hii mbele za Bwana kwa hiari zetu wenyewe. Tuna sababu za kumhimidi Bwana na kumwambia Mungu wetu unastahili utukufu kwa sababu umetuwezesha kutoa kwa hiari zetu wenyewe kwa ajili ya nyumba yako. Naomba uinue Mungu mikono yako. Mwambie Mungu ninakushukuru. Sema Bwana ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Umenipa kujua siri za ufalme wa mbinguni na umenijalia kujua kuwekeza katika ufalme wa mbinguni. Umenipa neema ya kusapoti maono ya kanisa. Umenipa neema ya kusimama kuitegemeza mipango ya kanisa. Nimefanya kile ambacho ninakiweza na nimekifanya kwa hiari yangu. Ni sadaka nimeitoa kwa kukupenda wewe, kwa kulipenda kanisa lako.
kwa kuipenda kazi yako na kuwapenda watoto wetu katika kanisa hili. Kwa hiyo Bwana, ninaomba nikabidhi sadaka niliyoitoa na ile ambayo nitaitoa baadaye kwa ajili ya ujenzi huu. Baba, iwe ni sadaka imetolewa kwako, uikubali kama ni sadaka yako. Nimetoa na moyo wangu, ninakwambia kwamba ninakupenda. Mimi na mali yangu, mimi na fedha yangu tutakutumikia, na huu ni mwanzo na nikiashiria kwamba sijaja kwako nikaacha mali zangu nyuma. Nimekuja kwako, nimekuja pamoja na mali zangu. Pokea sadaka hii na ukatukuze jina lako. Lakini ninasema tena kwamba nimejua thamani ya kizazi kipya, thamani ya watoto wetu ndani ya nyumba ya Bwana, kuwatendea mema watoto, kuonyesha kwamba Mungu wetu anawapenda na sisi tunawapenda. Tumetoa sadaka hii kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira watoto wetu. Pokea sadaka hii katika jina la Yesu. Baba uliye mtakatifu, ninaomba nisimame mbele zako, niubariki mkutano huu, watoto wako ambao kwa hiari zao wenyewe na kwa moyo wa kupenda wamekuja kwenye nyumba yako wakiwa wamejiandaa kutoa, nao wametoa kwa ajili ya utukufu wako. Nami naomba Mungu wetu nikusihi ukubali sadaka hizi na uwaridhie kuwabariki, maisha yao uyabariki, kazi zao uzibariki, utengeneze mazidisho makubwa katika mapato yao na katika mali zao. Watembelee na kibali cha kimungu ambacho kila mahali kitawatetea na kitawafungulia milango na njia za mafanikio katika jina la Yesu. Kwa sababu ulisema tukijiwekea hazina mbinguni hakuna nondo wala kutu wala wevi watakaovunja na kuiba. Baba, ninaomba Mungu wetu liendelee kuumbika ndani mwetu lile linalosema ya kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wa mtu utakuwepo. Wamewekeza kwenye maono haya kwa sababu moyo wao umo katika maono haya. Wamewekeza kwenye mipango ya kanisa kwa sababu mioyo yao imo ndani ya mipango hii ya kanisa. Wamewekeza kwa watoto hawa kwa sababu mioyo yao ipo pamoja na watoto hawa. Baba, nasema asante kwa ajili yao, wakumbuke na uwabariki Mfalme, na kila mmoja aishi katika hali ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Viongozi wetu wakiwa na